Kwa hivyo leo tumesema kuwa tutazungumzia kuhusu kuandika, maana na dhima ya utungaji. Kwa hivyo utungaji au utunzi ni kueleza mawazo ambayo mtu amebuni au kuyafikiri kisha kuyafululiza kwa mtiririko unaovutia na kwa sarufi sahihi. Kwa hivyo hapo unaambiwa utungaji, ukiambiwa wakati wote ni insha unatunga, si ndio? Kwa hivyo kutunga hapa unaambiwa kuwa ni mambo ambayo yako mwenyewe umeyabuni. Yaani wewe mwenyewe ndio umeyafikiria, si ndio? Alafu baada ya kuyafikiria unayaandika chini kwa mtiririko. Na wakati unaandika chini kwa mtiririko lazima yawe yamevutia. Insha zote lazima zionyeshe ubunifu. Usinieleze ile, usirudie rudie yale mambo ambayo watu wanazungumzia tu pekee. Kama kila mtu anaandika ile mada ya siku ambayo sitaisahau maishani. Kila mtu nikikwambia andika barua, unaanza kwanza ni salamu mzomzo kama bahari ya mchanga ya mchani unaona kila mtu anajua. Mimi huwa sipendi kuandikiwa hivyo. Lazima nione umebuni kisa. Kisa chako ambacho ni chako tofauti peke yako. Hivi ndivyo nasema, mtu hutunga ili kuwasilisha mawazo yake kwa mtu au watu anaowaelekezea analosema. Nia ya mtunzi inaweza kuwa kupasha habari zozote, kutumbuiza, kuonya, kuelimisha, kutahadharisha au kutimiza lengo lolote jingine. Hapa tunasema nini? Tunasema kuwa wakati unaandika insha, unaandika insha tofauti tofauti. Kuna insha ambayo unapaswa kuandika hivi kwamba unaambia watu habari fulani, si ndio? Ama unawaelezea kuhusu, kuna insha zinaitwa insha za maelezo. Unaweza kuwa unaelezea watu maelezo kuhusu jinsi ya kupika sukuma wiki, si ndio? Au unaweza kuwa unatolea maelezo kuhusu jinsi ya upanzi wa nini? Upanzi wa mahindi. Au unaweza kuwa insha yako ni ya kutumbuiza, yani ya kufurahisha. Unaandika kisa katika insha ya mdokezo ambapo umeelezewa uandike siku ya kuzaliwa kwako. Kwa hivyo unaanza vizuri, siku hiyo ilikuwa asubuhi, nilikuwa nimeigoja sana, watu wakaleta vitu, si ndio? Siku ya kuzaliwa kwako hatumaanishi wakati mzazi alijifungua. Wewe, tuna maana siku mnaizite kwa Kiingereza. Kwa hivyo inatutumbuiza kwa sababu unatueleza vitu vingi sana, mambo ambayo yalitokea, kile mlikula, mlifanya nini, inatutumbuiza. Au wakati mwingine utapata kuna insha ambayo inanuia kuonya, labda umepewa methali. Methali hiyo ni ya kuonya, si ndio? Kwa hivyo inamaanisha kuwa kisa chako ambacho utaandika kitakuwa ni cha kuonya. Utungaji ni wa aina mbili kuu, wa kiuamilifu na wa kisanii. Utunzi wa kiuamilifu una madhumuni ya kufanya kazi fulani kama kutoa habari, kuonya, kutahadharisha, lakini hauna madhumuni mengine ya ziada. Nao utunzi wa kisanii una nia kubwa zaidi na ulenga jamii nzima kwa jumla. Mara nyingi mtunzi wa kisanii hunuia kusomwa kisha kutumiwa kuelimisha jamii kwa njia rasmi kama vile kutumiwa sebuleni au na vyuoni. Hapa ina maana gani? Kuna insha aina mbili. Insha ya kwanza ambayo utakuwa unafunzwa na umefunzwa hata shule ya msingi ni insha kiuamilifu, na kisha kuna insha hii ambayo wanaita ya kisanii. Insha ya kiuamilifu katika ile karatasi yako ya kwanza ambayo utapewa ukifika kidato cha 4 ya KCSE itakuwa insha ya lazima utaiandika, ndio inaitwa ya kiuamilifu. Pale unaweza kupata kuwa umeambiwa uandike barua, umeambiwa uandike kumbukumbu, umeambiwa uandike nini, tahariri, unaweza kuwa umeambiwa uandike mazungumzo, unaweza kuwa umeambiwa uandike tawasifu au wasifu kazi. Unaweza kuwa hizo insha ni zile insha zina muundo wake ambao ni kila mtu lazima muundo huo uandike ukiwa hivyo. Kama barua lazima barua zote ziwe, lazima iwe na anwani moja kama ni barua ya kirafiki, si ndio? Kama ni barua rasmi lazima iwe na ngapi? Na mbili. Kwa hivyo hizo ni zile insha ambazo muundo wake ni ule ule na zinaitwa za kiuamilifu kwa sababu zina namna fulani ambayo ni mahususi ya kuandika. Na huwa zina, umeambiwa kuwa huwa zina madhumuni kama vile kutoa habari, kuonya na kutahadharisha. Kama ni wasifu kazi, ni ile wakati ambapo unaambiwa uandike tawasifu kazi, unaambiwa uandike kuhusu, unajua ile inaitwa CV. Wakati unahitaji kazi kuna ile karatasi unapeleka ambayo umeandika mahali umesomea, wewe ni wa jinsia gani, Umeandika tuseme tajriba ya kazi ambayo unayo ndio uweze kupewa kazi. Kwa hivyo hizo ndio insha ambazo ama kumbukumbu za mkutano ndio unapata za kiuamilifu katika hii, ndio tunaziita za kiuamilifu. Lazima utaandika kwa sababu inakuwa swali la kwanza na ni lazima. Kisha kutakuwa na insha zingine tatu, utachagua moja kati hizo zingine tatu. Hizi ndio tunaziita insha za kiuamilifu. Kama swali la pili lazima itakuwa nini? Mjadala. Swali la tatu lazima itakuwa methali, na swali la nne litakuwa mdokezo. Unaweza kuwa na mdokezo ule tangulizi au ule tulisema wa nini? Wa kuhitimisha, si ndio? Kwa hivyo maswali yatakuwa hivyo. Na sasa insha hizi zingine tatu ambazo zimebaki kama mjadala, methali, na unajua methali lazima utolee kisa kina pande mbili, na pia mdokezo, hizo tunaisha insha za kiusanii, ndio tunasema hapa ndio zina male madhumuni mengine. Pia utungaji atakaofanya mwanafunzi hasa ni huo wa kwanza, utunzi wa kiuamilifu ambao mwanafunzi anatarajiwa kutimiza yafuatayo. Sasa kama ni ule wa kiuamilifu katika insha hii mbili ya utungaji, kwanza lazima uelewe vyema kile, lazima kuelewa vyema kile anachodhamiria kueleza kwenye mtungo wake. Kwa hivyo pigia mstari hapo kuelewa vyema. Pili, lazima kupanga insha kwa mtiririko bora ili anachokisema kieleweke barabara. Kwa hivyo kwanza tumesema kuwa lazima mwanafunzi aelewe. Lazima uelewe kile ambacho unaulizwa. Kama ni swali hilo, utakuwa wakati wote umeulizwa kuandika insha kiuamilifu. Lazima kwanza uelewe ni nini unaulizwa kuandika. Pili, lazima kitu hicho ukiandike kwa mtiririko. Yaani lazima mambo yafululize vizuri. Kama unaelezea kuhusu siku ya michezo shuleni, lazima kwanza unaanza matayarisho asubuhi, si mnafagia? Mnafagia, haya. Kisha jambo la pili, mkaribishe shule zingine, si ndio? Kisha mkaribishe ndio michezo ifanyike, si ndio? Ndio watu wapewe nini? Vikombe tofauti tofauti, kisha nini? Waondoke. Si unaona imetiririka? Lazima kuwe na mtiririko. Kwa hivyo kwanza pigia mstari kuelewa vyema. Pili, pigia mstari mtiririko bora. Tatu, kuona kwamba kila suala muhimu juu ya jambo analosema linawasilishwa kikamilifu. Yaani hapa unapaswa kuwasilisha kikamilifu, lazima uandike vidokezo. Kabla hujaandika insha, ukifikiria insha yako lazima uandike vidokezo. Vidokezo ukifika darasa kidato cha 4, lazima insha yako iwe na aya 8. Na ikiwa na aya 8, kila aya isipungue sentensi 6. Ikiwa na aya 8, aya hizi 8 ni maudhui 8. Kumbuka pia kuna kifunguzi na nini na hitimisho. Kama kuna utangulizi na hitimisho, ina maana kuwa insha yako lazima iwe na aya ngapi? 10. Kwa hivyo wakati wote unaona hicho kitabu chako cha insha, daftari, lazima uandike kurasa 2.5 ndio uweze kufika alama 400, samahani, maneno 400. Ndio sasa uweze kusahishiwa insha yako chini ya alama 40. Kwa sababu utakuwa umeambiwa kuwa insha yako isipungue maneno ngapi? 400. Sasa hapa katika hoja hii kwa mujibu wa mambo hayo nimekuambia, lazima ujue jambo ambalo unasema. Ina maana kuwa lazima uwe na vidokezo. Weka pale kando ya nambari 3 vidokezo. Vidokezo unapaswa kuandika kando mahali kabla ya kuandika insha, kuonyesha kuwa unajua kila aya unazungumzia nini. Kila aya unazungumzia nini. Kwa mfano, umeambiwa utoe maelezo, umeambiwa maelezo jinsi ya kupanda nini sukuma wiki na kukuza, si ndio? Katika haya ya kwanza unaelezea sukuma wiki ni aina gani ya mboga, si ndio? Si ni utangulizi? Utaandika hapo, unaelezea maelezo kuhusu sukuma wiki. Pili, unazungumzia kuhusu mahali ambapo utapata ile mbegu yake. Mbegu ya sukuma wiki utainunua wapi? Unaorodhesha mahali pa kupata mbegu, unaandika hapo kwa vidokezo. Aya ya tatu unaelezea namna ya kuweka mbegu kwenye ile nasari, si ndio? Na namna ya kutayarisha na vile ambapo utaweka ile nasari. Labda niliona kama vijana wameweka nyasi hapa juu. Unatayarisha na unazipanda zikiwa karibu. Kisha aya ya 4 useme kutoa Zile mbegu ndogo zile zimeota, si ndio? Unazitoa pale na kuzivukisha mahali ambapo tayari umetayarisha. Hata kabla hujavukisha, aya hiyo ya 4 unaweza kusema kuwa unatengeneza nini? Shimo. Unatengeneza mahali ambapo sasa sukuma zako zitanawiri. Na namna ya kufanya nini? Ya kuweka maji sehemu hiyo. Ndio sasa uvukishe zile mbegu kupeleka sehemu ambayo unapanda zile sukuma. Ndio aya ya 5 uzungumzie namna ya kuzitunza pale zikikua. Je, unaweka mbolea aina gani, si ndio? Unanyunyizia maji mara ngapi? Huwa naona ni mara 2 kwa siku, asubuhi na jioni. Mambo hayo ndio katika aya ya 4 ama ni ya 5. Kisha sasa unasema namna ya kuvuna, si ndio? Na katika aya inafuata, na unavuna kwa muda gani? Sasa ukiorodhesha mahali kabla ya kuandika insha, unaorodhesha namna ambavyo haya zitafuata hivyo. Wakati unaandika insha utasahau kitu na utakanganya vitu, utaangalia insha yako ina mtiririko. 4, mwanafunzi atumie lugha yenye mvuto inayoeleweka bila shida. Kwa hivyo lugha yako lazima ivutie. Ina maana gani? Katika kuandika ile lugha yako lazima uhakikishe kuwa hauna nini? Lugha ya mtaani, si ndio? Inavutia. Umetumia Kiswahili sanifu. Inaonyesha kuwa kuna tofauti yako na mwanafunzi ambaye yuko shule ya msingi kwa namna ambavyo umetumia ile lugha. Kisha unaambiwa alama za uakifishaji zitumiwe kwa namna sahihi kisarufi na mawazo yatirike kwa mnato. Kuna watu ambao wanasahau kutumia alama za uakifishaji. Unaandika tu sentensi, hujaweka koma, hujaweka kitone. Mwambie dada akanawe uso. Kanawe uso. Nenda kwa mfereji. Kwa hivyo lazima utumie zile alama za uakifishaji. Tumesoma zile alama. Kama ni koma mahali inapaswa kuwa, kama ni semikoloni, kama ni mshazari, mahali unapaswa kutumia, uhakikishe kuwa umetumia ifaavyo alama hizo. Kisha unaambiwa mwanafunzi aepuke kusingizia kwamba anatunga kuhusu suala ambalo halielewi. Hata kama ni kubuni, lazima abuni kuhusu mambo ambayo anatambua vyema badala ya masuala asiyong'amua. Kwa hivyo wakati wote ukiandika insha, andika insha kuhusu jambo ambalo unaelewa. Kama sasa wanafunzi huwa wakati mwingi wananishangaza, unaeleza kuhusu jambo kama mazingaombwe, mashetani, na uelewi mambo ya mashetani. Watu hueleza, yani unaeleza mambo, mimi nashangaa. Alirushiwa mashetani, mashetani yalitoka wapi? Na kwa nini yale mashetani hayaathiri watu maskini? Yanaathiri tajiri peke yake na yanatokana na mtu tajiri. Kwa nini? Sielewi. Kwa nini wakati wote usemi mtu maskini ameshikwa na yale mashetani? Kwa nini? Mwanafunzi ambaye yuko hapa anasoma, wanafunzi ambao wanaingiwa na mashetani, mwanafunzi ambaye anakuja nambari ya kwanza, ya pili, ya tatu, angalia hata kidato cha pili, cha tatu, cha nne, huwa mashetani hayawaingii. Kwa nini? Unajua kuna mambo ambayo mimi huwa sielewi, kwa sababu ndio maana huwa siamini na mambo yale. Jambo la kwanza, sijaona mtu mnasema ati ana mashetani ni mtu ambaye ni fukara. Pili, mwanafunzi ambaye anafanya vizuri shuleni, kwa nini ashikwe na mashetani? Yule ambaye asomi, anapiga kelele hapa darasani, ndiye wakati wote anashikwa. Kwa sababu hataki kusoma. Mimi huwa na hiyo dhana, hataki kusoma. Na anashikwa wakati tuseme mtihani uko karibu. Kama hiyo, angalia wote wale ambao unasikia fununu. Mimi sijawahi ona nambari ya kwanza anashikwa nambari ya pili ama ya tatu. Sijawahi. Kwa nini? Kwa sababu yeye anajua kile alikuja kufanya wapi? Shule. Kwa hivyo huwezi katika insha yako kueleza mambo kama yale ya mazingaombwe. Utaelezaje? Uyaelewi wewe mwenyewe. Mtu anakudanganya. Kama mtu ameshakueleza, kama mzazi wako amekwambia mambo ya mashetani au mambo kama yale, yeye mwenyewe, hata yeye mwenyewe ni mvivu. Wazazi ambao wanatia bidii kwanza kukuleta shule, si ndio? Kwanza wanatia bidii kukidhia familia zao. Hawana wakati wa kuketi chini na kusema fulani fulani ana mashetani. Hawana. Lakini mzazi anakaa nyumbani tu, anakaa na wewe siku yote, ndiye anakuambia mambo ya mashetani. Niambie hiyo ni uongo, niambie.
Kwa sababu mzazi ambaye amechoka na kufanya kazi, anafanya kazi kabisa, hana wakati huo. Ana wakati wa kuketi na wewe anakuuliza unasoma, ulikuja nambari ngapi, si ndio? Kwa hivyo hakuna mtu anapaswa kunielezea kuhusu mazingaombwe. Pia kuna watu katika insha, wanafunzi ambao wanapenda kunielezea mambo ya mapenzi. Sasa wewe katika kiwango hiki utaelezaje mambo ya mapenzi? Insha zote zinakuwa na mapenzi. Huyu akakataa huyu, huyu akamkataa kabisa, akamkataa. Lazima mapenzi yawe pale. Epuka mambo, ndio sijakataa mambo ya mapenzi ya katika jamii, sijakataa, si ndio? Kuna insha ambayo unaweza kuwa umepewa na inaingiana vizuri na mambo yale. Lakini mambo yale mengine unaeleza pale kuhusu uelewi. Hata mengine hujui utaeleza vipi. Mtu anasema wakafika kitandani wakafanya hivyo. Sasa unaona? Hata hujui kueleza. Kwa sababu umeeleza kwa insha zote mambo yale yamekuvutia, na wewe hata huyaelewi. Hujui namna ya kueleza. Hapo ndipo sasa tunaambiwa hivyo. 7, msamiati atakaotumia mwanafunzi uwe wa kueleweka kwa msomaji moja kwa moja na kutumia viungo vya lugha kama methali, tanakali za sauti, semi na maneno mengine yanayomwezesha msomaji kuvuta taswira anaposoma masimulizi ya mtunzi. Kwa hivyo tunaambiwa nini? Wakati tulikwambia insha iwe yenye mvuto, insha yako isiwe kavu kavu, yaani insha iwe inavutia. Utumie methali, utumie hata semi, si ndio? Utumie tashbihi. Lakini cha muhimu ni kutumia tashbihi ambazo zinavutia, si unatumia tu kupachika kuonekana umeweka. Unatumia namna ambavyo unaelewa. Nitakuletea mfano wa insha ambayo unataka uandike kama ile ambayo yule mwanafunzi ametumia methali ambazo zinafaa, ametumia tashbihi inavutia. Hajatumia tu zile kila mtu anatumia dakika ya kuku kumeza nini? Punje. Oh, kumbe hiyo hamjui. Oh, hiyo ni vizuri. Kama hujui hiyo, wachache tu watatumia. Kwa hivyo ina maana kuwa wakati wako ambapo hauko hapa darasani, unapaswa kwenda kuchukua kitabu pale kwenye maktaba. Uanze kusoma vitabu vya hadithi ndio uweze kuwa na nini? Uweze kupata kuelewa matumizi ya tashbihi hizi, matumizi ya methali, matumizi ya vitendawili, ndio uweze kutumia vizuri katika insha yako. Tumeelewana? Kwa hivyo hapo ndio mwisho wa insha.